Juma, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Shwari kabisa.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Vazi lako nani kahusika?
Dada mmoja anaitwa Vicky.
Okay.
Patikana Sinza, yes.
Gharama zake.
Kawaida tu. Hii lesi nimepewa bure na dada mmoja anaitwa Nati, Nati Collection ipo Sinza pale. Kushona kanishonea Vicky bure na ninaserereka tu. Basi alhamdulillah maisha yanaenda.
Leo ni Maulid Day ya Queendarleen pamoja na Isihaka. Labda una maneno gani ya kuambia?
Nawapenda sana. Ndoa ni jambo la heri. Milango yao ya pepo ipo wazi. Kwa hiyo waendeleze kufanya ibada. Darleen ya mheshimu mume wake, wapendane basi. Kikubwa ajue huyu ni mume na huyu ni mke. Basi.
Neno la kuwachamba.
Asiwe kigeugeu sana, amheshimu mume wake. Akiambiwa usiende leo Wasafi Festival asiende. Japo ni ngumu.
Vipi wewe kwa upande wako unaweza ukapata nafasi ya kuoa mwaka huu au mwakani?
Mwakani inshallah mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yes.
Oh, tutegemee Juma.
Juma naoa mwezi wa 4. Darleen mwenyewe anajua. Wifi yao anamjua kutoka Zanzibar, mtoto wa Kiarabu. Si wa ngozi chafu hapana.
Vipi, yupo kwenye mitandao au
Hayupo kwenye mitandao?
Unaogopa wewe kuchamba? Chamba.
No, kwanza hana kasoro ya kumchamba. Hata nikimposti sema kwao dini sana. Yes.
Labda tumeona ulikuwa na ugomvi na Ebitoke. Sawa, labda sababu kubwa ilikuwa ni nini? Wengi walikuwa hawawezi akajua.
Ebitoke. Yaani unajua hata kumuongelea sitaki.
Kwa nini? Mchafua sana.
Mshamba. Bado wewe mimi Ebitoke nampiga wapi? Mwili wake yule kama skeleton nampigia wapi? Ile skesi ile. Kwa hiyo vitu vingine mtu unaacha tu vipite.
Pata nafasi ya kuwapa zawadi Queendarleen na Isihaka, ungetoa nini?
Babu Tale nini? Naambia nawapenda sana.
Zawadi.
Kubwa. Utaiona muda utafika.
Kuja na zawadi gani au supply?
Na dola kama 5,000 hivi ya kumwagia, dola 5,000.
Babu Tale. Okay, dola kama
5,000 hivi ya kumwagia.
Mwagia. Neno la mwisho kwao.
Nawapenda, wapendane.
Utawachamba Instagram nini?
Wakikosea lazima niwasuze, lazima. Siwezi kukaa na kitu rohoni. Sema wewe. Unajifanya Mwarabu wa Omani, una lolote, tapeli wewe.
Haina noma.
Haya, asante.
Niko fresh.
Umependeza na makeup.
Shukuru sana mashallah.
Nani ambaye amefanya makeup?
Ed Makeup TZ Baddest kabisa, mnyama mkali.
Yes, upo kwenye Maulid Day ya Queendarleen. Kitu gani ambacho unawish kumtakia Queendarleen siku kama ya leo?
Na wish adumu ndani ya ndoa yake kwa muda mrefu, ikiwezekana azeeke na mumewe, unaelewa? Pia asisikize maneno ya watu Instagram sana sana. Yaani ajue kuna Insta na kuna maisha, kuna ndoa na kuna Insta basi.
Yes, kwanza hongera pia, tunaona anakuwa balozi sehemu mbalimbali. Brand yako inazidi kuwa nzuri. Labda una kipi cha kuwaambia na kuwadhihirishia makampuni mengine ambayo bado hajawekeza kwa Gigy Money?
Wanajichelewesha kwa sababu promo ni maneno na maneno ni mimi, unaelewa? Na mtu wa kuongelea brand yako ndo mtu sahihi wa kuwa balozi, si ndio? Msanii anajibrand kwa njia nyingi, unaweza nikamwambia makampuni hivyo, na brand ya msanii haihusiani na bidhaa yako, bidhaa I mean. Kwa hiyo bidhaa yako kama inatangazika, haijalishi msanii yeye kafiwa au kazaliwa upya au kafanya nini, wewe angalia bidhaa yako imepostiwa for the time unataka, sijui vitu gani mliongea kwenye mikataba. That's all, kwa sababu kutoa bidhaa yule na maisha yake au ni mtu fulani na maisha yake. Kwa hiyo nashukuru kampuni zilizoweza kuniamini kwanza, kwa sababu haikuwa rahisi kama watu wanavyodhani. Pia Mungu awabariki.
Ni kampuni ngapi ambazo unafanya mpaka sasa hivi?
Ni kampuni mbili, lakini serikali ni moja, na kama balozi wa vijana.
Moja.
Ni serikali, sio kampuni, ni serikali.
Labda makampuni ambayo yame gani ambazo umepitia mpaka sasa hivi?
Hamna changamoto kama unafanya kazi. Changamoto kubwa labda kujua worth yako, kuelewa hapa unahitaji nini, afu kampuni haija kufanyia au unaielezea msanii inabidi umtreat hivi ende hivi. Hamna matatizo. Matatizo kwani kuresign shilingi ngapi? Unaruhusiwa kuresign au kuomba barua, kutuma barua ya kuacha.
Wana uwezo unawapa notice ya kutafuta balozi mwingine kwa sababu fulani na fulani na fulani. Yaani lazima uwe na notice why you want to resign. Ila mimi sina matatizo na kampuni zangu zote, zote tuko sawa na ni marafiki kwanza, kwa sababu tumeweza kujuana kabla ya kutangazana.
Well, tuliona umezunguka mikoa mbalimbali na Soft Care. Yeah, Soft Plus, eh? Soft Plus, sorry. Vipi vibe la mashabiki zako huko mikoani?
Ukiongelea upande wa Soft Plus mashabiki, niseme vibe la wateja wangu wa mikoa actually haikuwa rahisi, labda jina nilikuta na sold out na pedi ambayo mpya imeingia.
Wateja.
Unaelewa? Ni uaminifu ambao mimi naweza kumuelezea mtu kitu na nikawa kweli. Nilikuwa natumia almost loss ilikuwa kidogo kwa sababu nilikuwa natumia box nyingi kwenye kuaminisha mtu, huruma, na kukutana na watu nawasaidia, and niko kwenye sale. But all in all sijatoka nje ya ile hasara, haijakuwa kubwa kama faida. Kwa hiyo I'm happy.
Brand ya Gigy Money ni kubwa sana. Vipi huko mikoani kuna watu ambao walikuwa wanahitaji hizo huduma bure kwa watu wengi?
Yeah, wapo wengi. Kuna ambao tumewachia maduka makubwa ya jumla na rejareja, kuna ambao nimewauzia wasichana wa chuo mradi tu kwa sababu Gigy anauza. Kuna ambao wanataka kuja kuta, so she has supposed to buy, unajua ile. Kwa love ipo nchi nzima, niseme mikoani. Unajua kusema mikoani unamaanisha kwamba sisi tuko Dar es Salaam. Hapana. Nchi hapa mimi ni Tanzania. Kwa hiyo Tanzania nzima inanikubali and I'm grateful kujua hicho mapema.
Ni mkoa gani ambao ulienjoy sana?
Mwanza, Mbeya, actually Arusha and yeah, all of them, Iringa too. Dodoma.
Samaki samaki Mwanza.
Si, nilienda ya?
Samaki samaki Ujala Mwanza.
Ya, nilikula wengi sana, Sato, Sangara.
Yes, tumeona pia kuna ujio wako wa nyimbo mpya ambao uliachia soon, soon kama bonus. Tutarejea tena nyimbo nyingine kutoka kwa Gigy Money video.
Yeah, soon, soon, soon.
Ni trap.
No, na nyimbo nitachia trap, nitachia video na nyimbo nyingi nifanye nyingine na Lava Lava, namuona pale Mr. Love Bite. Kwa yeah.
Yes, ukisikia mtu anakuchafulia jina kwenye mitandao yako ya kwenye mtandao wa Instagram, how do you feel?
Instagram si mind, ila nikiwa namuona hivi najisikia kumngatangata, kumpiga hata kichwa mazee. Yeah.
Yeah, mtu mmoja kama nani ambaye ungewishi kumpiga vichwa, ambaye amekukera sana within this month?
Bibi mmoja hivi, ila sio muhimu kumtaja jina right now. Yaani ningemtia tu vichwa viwili yani kwa wiki mwezi huu ningemtia vichwa. Mimi sipendi ujinga, unajua nabadilika sana. Alafu mimi na hasira, ndio maana watu wengi hawanijui. Na ninyi mnanisikia tunaongea, hakuna mtu ananijua. Na sitaruhusu mtu anijue.
Yes, tulimuona pia kuna mtu ameandika ujumbe mrefu, sitopenda kumtaja hapa. Lakini hiyo vipi inaasili kazi zako kama ambassador wa kampuni fulani?
Katype yeye sio kampuni yangu na sio mimi, hajaongelea nini. Yaani hata akiongea nini, na mkataba wa kila kampuni miaka miwili miwili. So who are you? Ew. Take the shit.
Zawadi niliyoileta kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya Wasafi Jogging Club nimeleta kwa ajili ya shemeji. Shemeji, sisi tunahitaji uwe na afya iliyotukuka. Tunaamini afya lazima ufanye mazoezi. Bima yetu sisi hatukupeleki hospitali, tunakupeleka Coco Beach, unakimbia na sisi, tunafanya mazoezi. Baada ya hapo unarudi kwa dada yetu uendelee na majukumu mengine ya kifamilia. Na kukabidhi jezi rasmi kwa niaba ya bodi ya wadhamini, na mimi kama katibu mkuu nitahakikisha unakuja kwenye mazoezi. Karibu sana.
Shemeji, karibu Wasafi Jogging Club. Na mimi nikiwa mmoja wao. Tufungue huko kwenye kamera pia wapate kuona. Kwa hivyo kuja na hivi kwa upande huu kabisa. Basi mabibi na mabwana, nadhani muda mwafaka umefika. Mungetupisha kidogo ili tuweze.